Kuna muda muwe na uzalendo, muwe na serious na nchi yenu. Haiwezekani juhudi zinazofanywa na serikali katika nchi hii, ubora unaosimamiwa na kina Karia na kina Kidau, maendeleo ya soka, halafu anakuja mtu anasema ligi dhaifu. Nyinyi hamsemi, mnakuja kumuuliza kina Kisugu, hamna uzalendo eh? Hamuoni juhudi za rais? Nimesikitishwa, nimeumizwa mno na wachambuzi wamekuwa kimya katika hili kuambiwa tuna ligi dhaifu. Amejua wakati gani Yanga imekosa matokeo? Unakwenda anacheza na Mwarabu dakika 90 anazuia, unashindwa kupata goli, unasema ligi dhaifu.
Mimi wanadai karibu milioni, wewe unataka mimi naenda kumaliza nao leo.
Mwachaji ya wapi?
Bonyeza hiyo hii.
Ya Algeria.
Ya Algeria. Constantine?
Ya Algeria.
Constantine kafungwa kufungwa.
Iona kwani wali
Simba wanacheza ligi gani?
bwana
Wamefunga timu kutoka katika nchi gani? Ambao kwenye ligi
kuna mtu alinichanganyaga akatuma
Sawa, Kisugu.
Acha niseme mimea moyoni. Acha niseme. Leo waandishi na kutumeni, nendeni mkamuulize kocha wa Yanga, Simba klabu aliyocheza nayo imetoka kwenye ligi gani?
Simba huyo mnyama.
MC Alger
Bingwa Algeria.
kaja kupata suruhu, katoka wapi?
saa 3
Constantine kachezea mbili, katoka ligi gani? Awaambie watu ligi sio dhaifu, isipokuwa timu yake aliyofundisha ndio dhaifu.
mwimba kwaya anakuja kuongea.
Sawa, Kisugu, mi nilikuwa na la kuongezea hapo, nilikuwa nasema labda ukijaribu tunavyofahamu kwamba mtu anapotoa hoja yake huwa inatazamwa na kwa upande wa pili. Labda tukitazama kwa upande wa pili kwa faida sasa ya ligi yetu ya Tanzania. Huu kwa mtazamo wake kocha amesema ligi ya Tanzania ni dhaifu, hailingani kiubora na ligi hizo alizozitaja kama Algeria na South Africa, ndio pengine imechangia Yanga kufeli. Labda ukisema uigeuze hii kauli, huoni labda inaweza ikawa na mchango labda kwenye ligi yetu kwamba labda kwa kumaanisha kwamba kinanili kwamba mtazamo wake kwamba tagi anayokupa Azam huwezi kuipata Namungo.
Ni kauli ya kushindwa Rashidi. Nimezungumza mimi, nimejibu, na sikutegemea Rashidi ungeniuliza swali tena leo ambalo nimeshalijibu. Ndani ya siku mbili tumecheza na timu kutoka Nigeria, Algeria mbili. Unajua hilo?
MC Alger na Constantine
Mbona Simba ameshinda?
Acheza shirikisho. Acheza Afrika sisi.
Mbona alishinda? Kwani MC Alger na Constantine wanacheza ligi tofauti?
wanacheza ligi moja
Ambayo kocha wa Yanga nilisema ndio kocha ndio ligi.
miongoni mwa ligi bora,
Kwa hiyo Simba amekwenda kumfunga timu ambayo inacheza miongoni kwenye ligi bora. Ameshindwa. Ameshindwa.
Kuna kitu ulizungumzia Kisugu kuhusu usaliti. Pembeni ya off mic tulizungumza. Pia natamani kufahamu kuhusu hilo. Usaliti upoje katika ile Yanga?
Mimi naamini juhudi za kiongozi wao wamuungi mkono. Kiongozi wao anapambana kuhakikisha timu inapata matokeo, wengine wanapambana kuichangia Simba kulipa deni lake. Sio mimi, ushahidi upo.
kwamba kiongozi wa Yanga
Engineer anapambana, Arafat Said anapambana, kina Alex Ngai wanapambana, wengine wanapambana wao kuichangia Simba. Yuko simu yangu wewe nayo nani? Hebu samahani kidogo, naomba hii simu. Wewe mwandishi, simu ya hela nyingi japokuwa ishakufa. Na wapambe wa Simba wananisikia. Watafanya maarifa hii simu nipate simu mpya, maana natukanwa sana. Kisugu natumia simu ya zamani kweli, natumia Huawei 19 ya zamani. Waandishi, kamera zenu zinafanya kazi vizuri? Naweza mkavuta hii. Wewe unavuta au ndo wale wale?
kama umepata sema.
Si shilingi 10 hiyo.
Umeiona?
Umepata hiyo?
Godi huyo.
Watu wanapambana ushindi. Dar es Salaam Africa sikuingia robo, mashabiki wao wanapambana kuichangia Simba. Kweli sio kweli?
Kwa kuna usaliti hapo.
Hii familia iko pamoja.
Ilizima.
Familia iko pamoja.
Sasa mbona una sweti Kisugu?
Familia iko pamoja.
Itoe tayari.
Familia iko pamoja. Sifa ya milioni inapotea ikitoka shilingi 10. Kweli sio kweli? Ndio mwalimu wangu alivyonifundisha mimi. Na sifa ya milioni inaongezeka ikiongezeka shilingi 10. Kweli sio kweli? Hakuwa serious na mechi Yanga.
Walikuwa biza kuchangia.
Walikuwa bize kuichangia Simba na walikuwa bize wao wanapambana kwa namna moja au nyingine kwenda kuchafua takwimu nzuri wa rais wao waliotengeneza kwenye klabu yao. Si umeelewa vizuri? Hiyo ndio shida ilikuwepo. Lakini kukubwa, waandishi, tuipongeze Simba Sports kwa kazi nzuri na kazi kubwa waliofanya. Taifa hili bado liko kwenye mikono salama kwenye michezo.
Kisugu, kuna tukio lilitokea baada ya mchezo wa Yanga na tumeona wadau wa soka, watu wengi hawakufurahishwa, na binafsi nadhani ni kitendo cha kukikemea, hata mimi siwezi kukiunga mkono kwa sababu sio kitendo cha kiungwana kama mwanamichezo, lakini pia uhuru wa habari ukisoma unatupasa kwamba kila mmoja yuko huru kutoa maoni yake, lakini wanamichezo tunatajwa kama familia moja. Mtu anapozungumza anazungumza kama shabiki. Shabiki wa Yanga na wa Simba ni watani. Tukio la Dr. Mohamed Hamis kunaswa kibao, kuna mtu alimtia kibao pale. Hii imelaniwa sana, tumeona kwenye radio wapi, watu wamelani sana. Kwa hiyo hata sisi tunaungana kukikemea, sio jambo zuri. Huwezi kuliunga mkono hilo jambo. Lakini wewe kwa upande wako umelitazama kwenye mizania ipi?
Moja, mimi naungana na watu ambao waliokemea katika kile kitendo.
Uliliona lakini hilo tukio?
Nimeliona. Moja, mimi naungana na watu ambao waliokemea kile kitendo. Kwenye football mimi naamini Simba na Yanga si wagomvi, Simba na Yanga wamebaki kuwa. Lakini niseme ukweli kutoka ndani ya moyo wangu. Mungu ananisikia katika hili. Moja katika ile tukio nimpongeze sana Ally Kamwe.
Kwa nini?
Moja, alionyesha, ukiangalia ile tukio, anakwenda kumkanya na kumkataza aliyefanya kile kitendo. Hii anaonyesha ukomavu wa hali ya juu na anaonyesha ukomavu kwamba yeye ni mmoja wa wasemaji bora kabisa na anaojua utani wa Simba na nini? Simba na Yanga. Lakini kibaya zaidi, sitaki kuingia in deep kwa yule ambaye alifanya kile kitendo. Moja, mimi kwa sababu ni swaiba wangu, lakini pili najua ni mtu wa namna gani. Si mtu wa kufanya katika yale matukio ambayo alifanyaje aliyefanya. Lakini kwa sababu mpira ni mchezo wa hisia.
Unamjua kumbe? Kwa kumbe unamfahamu.
Mpira ni mchezo wa hisia.
Kisugu, kumbe unamfahamu huyo jamaa.
Mpira ni mchezo ambao una nini? Maumivu.
Si ndio nasema Kisugu, kumbe alofanya hicho kitendo unamfahamu.
Mimi naamini kwa sababu imekuwa si kawaida yake kufanya hiki kitendo. Mimi binafsi nimesema nimemsamehe. Aliyefanyiwa atajua mwenyewe. Lakini moja nimwambie aliyefanyiwa ajue Simba na Yanga sisi ni nyota. Niwape historia moja fupi. Na historia hii waandishi, nendeni mkamtafute Mzee Hassan Dalali. Mzee Dalali aliwahi kupigwa visu na watu wa Dar es Salaam Young Africans pale uwanja wa Uhuru, aliyemtetea yule Chichi.
Na ukao utani huo.
Lakini baada ya kupigwa vile visu, mwisho wa mechi Mzee Dalali alikwenda kuamkia hospitalini pale nani Temeke. Aliuliza matokeo ya mechi imeshaje? Akaambiwa Simba alishinda 2-1. Mwandishi akamhoji, unasemaje ushapigwa pigwa visu? Akasema waliofanya ni watani wangu, nimewasamehe.
Kwa Dr. Mo vile vibao
Mimi nimetoa historia ya Mzee Hasani Dalali. Yeye ana maamuzi Dr. Mo.
achukulie kama utani vile vibao.
Dr. Mo ana maamuzi. Machungu anajua yeye aliyemkuta ile habari. Kwa hiyo yeye atakuwa na maamuzi. Lakini binafsi nichukue nafasi hii nimpe pole sana Dr. Mo, lakini pia niendelee kumuomba kwa na moyo wa subira, lakini kimsingi maamuzi anayo yeye mwenyewe.
Kuna kipindi ulikuwa unazungumzia issue ya uwanja, nadhani tuliwahi kuzungumza pamoja. Kuna wakati timu yetu ya taifa ilikuwa kama kwenye ikawa inaibuka hapa minong'ono kwamba timu ikisha kuna uwanja wa Mkapa ipate matokeo na nini. Nikawasikia mashabiki wa Yanga pia wanazungumzia huenda uwanja wa Mkapa kwao utakuwa na shida kwa sababu michezo yao mingi ya nyumbani hawapati matokeo.
Sheikh, kifo akikosi sababu.